Kabwiga, unatuhumiwa kwa kosa la kufanya mauaji huko Yombo ya binti Teresia Yohana na kumbaka. Kweli au sio kweli?
Hiyo hapana.
Wewe nimekuuliza swali, kweli au sio kweli?
Hiyo hapana.
Kuna mlalamikaji amefika?
Ndiyo, Mheshimiwa Mtukufu Hakimu. Panda kizimbani. Wewe ni dini gani?
Mkristo.
Nyosha mkono wako juu. Utaapa kwa kufuatisha maneno nitakayoyasema. Sema mimi.
Mimi.
Taja majina yako matatu.
Mimi Joyce Avit Mushi.
Na hapa kuwa maneno nitakayosema ndani ya koti hii
Na hapa kuwa maneno nitakayosema ndani ya koti hii ni ukweli, Ni ukweli mtupu.
ni ukweli, ni ukweli mtupu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Umesema unaitwa nani?
Joyce Avit Mushi.
Unaweza kuielezea mahakama ni nini unafahamu kuhusiana na hii kesi?
Ndiyo, naweza kuielezea mahakama kuhusiana na hii kesi.
Elezea.
Kama nilivyojitambulisha kwa majina yangu, mimi ni Inspector wa Polisi Joyce Avit Mushi. Tulipigiwa simu na kupewa taarifa kuna mauaji yametokea na tulifika kwa wakati eneo la tukio. Ni kweli tulikuta mauaji ya jinsia ya kike mwenye ulemavu wa ngozi almaarufu albino. Tulipofanya uchunguzi wetu tuligundua kwamba marehemu kabla hajafariki alifanyiwa vitendo vya ubakaji nyuma na mbele, lakini pia alinyofolewa viungo vyake vya mwili ikiwemo matiti na macho, na tulichukua mwili ule na kuufikisha mochwari kwa ajili ya kuhifadhiwa, ndipo tukarudi na kuendelea na upelelezi wetu. Tulipofanya upelelezi tuligundua kwamba mhusika wa mauaji haya ni Kabwiga na tulimtafuta kumfikisha kwenye mikono ya sheria. Asante.
Je, unaweza kumtambua mshukiwa aliyefanya mauaji ndani ya koti hii?
Ndiyo, naweza kumbaini. Ni yule pale Kabwiga.
Mheshimiwa Mtukufu Hakimu ameweza kumbaini mshukiwa aliyefanya mauaji ndani ya mahakama hii.
Okay. Kabwiga, una swali lolote kwa mlalamikaji?
Ndio, Mheshimiwa Mtukufu Hakimu.
Uliza.
Umeieleza vyema mahakama kwamba ulipigiwa simu na ukafika kwa wakati. Ulipofika ulifanya uchunguzi. Ulipofanya uchunguzi ukakuta mwili umepigwa na kugongwa, pia kukatwa viungo, yaani kunyofolewa matiti pamoja na macho. Nataka uieleze vyema mahakama, ulipofika pale ulinikuta nikifira, nikigonga au nikinyofoa viungo?
Hapana.
Hapana. Okay. Oh, yes. Umeeleza vyema mahakama kwamba mlifanya uchunguzi na kubaini kuwa aliyehusika kwenye mauaji yale ni Kabwiga. Mlinikuta nikimchinja?
Hapana.
Hapana. Sasa ni kitu gani ambacho unaweza kuja hapa kueleza mahakama kwamba
Wewe unamkaripia nani eh? Uliza swali ujibiwe swali, na sio unafokafoka kama uko sokoni hapa.
Sasa hapa nimeomba chumvi.
Wewe we Kabwiga, wewe Umemaliza maswali au una swali?
Mimi mimi ndo kwa jina langu. Nina swali.
Uliza.
Jicho lile.
Wewe nitakutia ndani sasa hivi.
Mimi Amtie nani wa kike?
Wewe Kabwiga, wewe Uliza swali.
Mimi huyu. Sawa. Nahitaji uniambie vyema mahakama tukufu kwamba ni kitu gani ambacho kilikufanya wewe kama inspector uje hapa kusimama kizimbani na kuiambia mahakama kuwa Kabwiga anatuhumiwa kwa tuhuma halali za mauaji.
Upelelezi wangu umenithibitishia dhahiri ya kwamba wewe ndiye mhusika wa mauaji haya.
Nini maana ya upelelezi?
Wewe mbona unaongea kama uko sokoni? Unafokafoka nini hapa? Uliza swali ujibiwe swali, na sio unafokafoka hapa.
Nataka nieleze mahakama ni nini maana ya upelelezi. Anapokuja kusema hapa, akisimama kizimbani kama inspector wa jeshi la polisi, msomi kabisa, Na kuja kuiambia mahakama kwamba nimefanya uchunguzi, nimebaini kwamba huyu ndo mshukiwa kabisa wa mauaji, wakati amekaa kwamba hajakuta nikiua, hajakuta nikifila, hajakuta nikiwa na viungo vya albino. Ni nini kilichokufanya uamini kwamba Kabwiga ndo muuaji?
Mheshimiwa mtukufu hakimu, kwa matukio yanayotokea hapa mtaani, wewe ndiye mhusika wa mauaji haya na huwezi kuikataa hii kesi.
Acha kujificha kwenye hakimu, jibu swali. Mimi ni mhusika wa mauaji haya kwa sababu ya matukio yanayotendeka na mtaa huu.
Ndiyo,
Je, mtaani tunapoishi ni wanawake wangapi wana mimba?
wengi,
Wote nimewatia mimba mimi kama nilivyokutia wewe?
85% ya wanawake wote wenye mimba na wenye watoto ni wewe ndio unahusika.
Kama 15% iliyobaki iliweza kutia mimba, wale watu wengine wasiweze kuoa.
Kabwiga,
Mimi
upelelezi wangu umenithibitishia dhahiri ya wewe ndiye mhusika.
acha ngonjera.
Wewe Kabwiga, wewe hapa unauliza maswali yanayohusiana na hii kesi ya mauaji au unauliza maswali ya mahusiano yenu? Eh?
Huyu ni ex wangu, analeta hoja za wivu mahakamani.
Kwa hiyo akiwa ex wako, na wewe unatakiwa ujibu maswali yanayohusiana na kesi hii.
Na jibu au unauliza
Okay, fine. Uulize maswali yanayohusiana na maswali haya nani ya kesi ya mauaji na sio vinginevyo.
hivi, mbona kwenye mapenzi unaumia sana?
Kwenye nini?
Umeachwa eh?
Wewe hayakuhusu. Uliza maswali yanayohusiana na hii kesi. Una maswali, huna maswali?
Nayo nataka nieleze mahakama ni kitu gani ambacho kinamwaminisha fika kwamba Kabwiga ndio mhusika wa mauaji.
Uliza.
Tukiachana na mimi Mheshimiwa Hakimu, wapo watu wengine wanaoweza kukuthibitishia kwamba Kabwiga ndiye mhusika wa mauaji haya.
Kama ni nje ya wivu, Mheshimiwa Mtukufu Hakimu, sina swali la ziada juu ya ex-wife wangu.
Kuna shahidi mwingine?
Ndiyo Mheshimiwa mtukufu hakimu. Shahidi namba 2 pale kizimbani. Wewe dini gani?
Mkristo.
Nyosha mkono wako juu. Utaapa kwa kufuatisha maneno nitakayokuambia. Sema mimi, taja majina yako matatu.
Mimi Emmanuel Peter Simon naapa kuwa
Na hapa kuwa maneno nitakayosema ndani ya koti hii
maneno nitakayosema ndani ya koti hii ni ukweli, ni ukweli mtupu.
ni ukweli, ni ukweli mtupu. E Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Umesema unaitwa nani?
Emmanuel Peter.
Unaweza kuielezea mahakama kwamba ni nini unakifahamu kuhusiana na kesi hii?
Ndiyo.
Elezea.
Mheshimiwa mtukufu hakimu, siku ambayo inatokea hilo tatizo la huyo binti kubakwa, mimi nilikuwepo. Huyu bwana wakati anamfanyia kitendo kile, mimi nilikuwa napita pale, na alivyoniona ndo alikuwa anamalizia. Sasa wakati ananiona mimi akataka kukimbia. Wakati anataka kukimbia mimi simeshamuona, akajishtukia, akamwacha yule mwanamke akaanza kunikimbiza mimi. Kwa hiyo siku hiyo mimi nilikuwepo kabisa, na yule mwanamke alifanyia kitendo na nina 100%. Kama anabisha akatae, ni wapi nimuonyeshe, nimuelekeze au nimwambie ni wapi sehemu ambayo alifanyia hilo tukio.
Je, unaweza kumtambua mshukiwa aliyefanya mauaji ndani ya koti hii?
Ndiyo, naweza kumtambua, ni huyo hapa.
Mheshimiwa mtukufu hakimu ameweza kumtambua mshukiwa aliyefanya mauaji ndani ya koti hii.
Kabwiga, una swali lolote kwa shahidi?
Ndio.
Uliza.
Shahidi,
Ndiyo.
ilikuwa ni saa ngapi wakati nikitenda tukio hilo?
Ilikuwa ni mchana majira ya saa 7.
Itakuwaje Buza uenda kwa Rulenge ama kwa Mparange ama kwa Mama Kibonge, alafu niambie kwamba Buza uliona peke yako?
Mimi kama nilivyoelezea, ilikuwa natoka kazini na muda huo.
Acha story.
Bwana, sasa si uniache nielezee.
Wewe umeulizwa swali na ujibu swali.
Ndio.
Buza huko kwa Mpalange, sijui ndio Buza huko.
Saa 7 watu wote, mama Kibonge, mama nani wasiona, ndio kaona wewe peke yako? Ndio ujibu hilo swali, sio kwa sababu jibu swali.
Kwa sababu wakati napita ile eneo ilikuwa ni uchochoroni, ndio maana nikakuona mimi.
Kwamba wewe ndo una haki ya kuutumia uchochoro basi. Acha kuniletea pumbavu, nitaka kukata kibao mimi.
Wewe usinitishie wewe.
Wewe Kabwiga, wewe nyamaza wewe. Wewe Kabwiga, ni nani anakupa ruhusa kutaka kumpiga shahidi?
Kutaka sio kutenda.
Wewe.
Wote mnataka na wangapi wamekulala wote wewe?
Wewe. Alafu wewe unajua utakwenda ndani sasa hivi.
Mimi ndani ipi?
Sasa wewe endelea, utaijua ni ndani ipi. Uliza swali lako au ushamaliza?
Sijamaliza.
Endelea.
Sema tuna jicho zuri sana.
Wewe uliza swali.
Mimi I like it.
Endelea bwana, usituchanganye.
Wewe unajua sijitie kichaa wewe. Uliza maswali yako.
Nahitaji uieleze vyema mahakama uliponikuta nikichomoa matiti pamoja na macho ni kitendo cha muda mrefu. Wewe ni kitu gani ulikifanya kwa ajili ya kusaidia binti yule asifanye?
Nilipiga simu kwa kamishna nani, eti kamishna.
Inakuwaje usipige simu kituo cha polisi kwenye namba ya polisi uje kumpigia mtu binafsi? Sawa, ni inspector wa jeshi la polisi, lakini why? Kwa nini haukupiga simu kwenye namba ya kituo cha polisi badala ya kwenda kupiga kwenye namba?
Sasa mimi si mtu wa serikali, lazima nimpigie, ndio maana nilipiga.
Ulipata namba yake?
Si, kuna matukio aliwahi kutokea. Kwa hiyo wakati yeye yupo kwenye ile tukio aliwahi kutoa namba, akadai kwamba siku ambayo itatokea tukio lingine tena, ruksa kutupigia simu na kutujulisha. Kwa hiyo nilifanya kama alivyosema yeye.
Nikieleza mahakama kwamba wewe pamoja na Inspector Joyce mlishirikiana kumuua yule binti ambaye ametajwa ndani ya mahakama hii tukufu, kama kweli alikuwa sikuwahi kuiona maiti yake. Wewe na Inspector Joyce kwamba mlishirikiana mkamuua yule binti kisha mkaenda na kumtelekeza pale, na wewe ndio uliyemuingilia kinyume na maumbile, nitakuwa sahihi?
Hakuna kitu kama hicho. Sasa mimi niliyokuona hapo na niambia
Uliniona mimi?
Wewe. Ni nini lakini?
Nini ndo nini?
Kwa nini unafoka?
Wauaji wa namna hii unawezaje kuwauliza?
Wewe una hakika gani kama ni muuaji?
yaani kitu usichokijua, yaani usinitishe.
Wewe na wewe kaa kimya wewe. Wewe unajuaje kama ni muuaji huyo?
Najua kama ni muuaji.
Eh.
Ndio mtu wa kwanza kuiona maiti, ndio mtu wa kwanza kupiga simu, ndio mtu wa mwisho kuiona maiti, ndio mtu wa mwisho kuiona maiti. Kama huyu sio muuaji,
Wewe askari, askari.
kama mabaya.
Wewe usinitishe. Wewe mshamba nitakung'oa nywele zako hizo.
Pita mbele tulia hapa.
Hapo mna
Wewe Kabwiga wewe.
Nataka kupita nyuma.
Wewe.
Haya, nenda hivi. Hawezi kupita nyuma. Apita nyuma. Ah, hiyo hapana.
Wewe Kabwiga wewe.
Nasema nyuma hiyo. Apiti nyuma. Ni anageuka anageuka naye.
Nyuma ya wapi?
Ni anageuka anageuka naye.
Wewe. Wewe Kabwiga wewe.
Eh.
Wewe unajua usijitoe ufahamu. Alafu Kabwiga unajua mimi nakushangaa sana. Hivi wewe unajifanya kama nani yani katika mahakama hii? Kwa nini unakuwa mtu ambaye yaani una shida shida, una matatizo, kila kitu wewe kwa sababu gani?
Mtu asiyekuwa na shida na matatizo anakuja mahakamani.
Kaa kimya basi.
Kaa kimya wakati umeniuliza.
Wewe una swali, una swali?
Ninalo swali lakini ningemtandika bao. Mbwa kama huyu.
Wewe mtandike nani babu ishakwambia wewe mimi sikuchelewesha, nitakunyoa hata hizo nywele zako.
Kwa hiyo umemaliza maswali yako hujamaliza?
Huyu.
Wewe.
Maswali ni kama namaliza lakini huyu nakamata naonyesha mkojo na pala kama hivi.
Wewe.
Wewe kwa
Wewe Kabwiga wewe. Nitakutandika na ile rungu ujue.
usinitishie ni hao babu. Vipi?
Umeuliza maswali yako na umejibiwa. Una maswali mengine au una maswali mengine?
Umesoma wakili wewe. Wewe kachaji swali pamoja huyu.
Wewe ni swali gani ambalo limenyoka hata moja? Mimi sijaelewa maswali yako. Uliza swali niweke ni kujibu.
Uliza maswali yako.
Narudia kwamba nikiambia mahakama kwamba wewe na Inspector Joyce ndio wauaji, nitakuwa sahihi?
Sasa mbona unarudia swali ile ile? Mbona unarudia swali ile?
Kaa kimya wewe.
Utajibu mpumbavu wewe.
Mpumbavu mwenyewe.
Wewe.
Nasema jibu swali.
Asinitukane bwana, ananiona kinyonge.
Kaa kimya.
Jibu swali nikiambia kama wewe na Inspector Joyce ndiyo mliyemuua yule binti na kumtelekeza pale, kama kweli alikufa, basi kuiona maiti yake.
Lakini kama kweli alikufa, nikieleza mahakama kwamba wewe na Inspector Joyce ex mama boy ndio wauaji, nitakuwa ni sahihi?
Namba. Afu wewe mbona maswali ya ajabu ajabu wewe?
Wewe.
Sasa mtu nimeshamjibu namba, anasema uke unahusiana nini na namba?
Wewe. Kabwiga, una swali?
Ana swali huyu.
Kabwiga.
Mheshimiwa Mtukufu Hakimu, bila shaka unakumbuka vyema na ni msomi, unatambua nini maana ya shahidi anapoiogopea mahakama kwamba anaweza kufungwa miezi 6. Sioni kama kuna sababu yoyote ya huyu kenge kuchomoka ndani ya hii mahakama tukufu.
Wewe usiniite mimi kenge, wewe una ushahidi gani kama mimi ni mhusika?
Bado na wewe. Wewe.
Naam.
Wewe ndio umeulizwa au mimi ndio nimeulizwa?
Sasa na anachanganya ananiita mimi kenge.
Anachanganya nini?
Sawa, mtumishi yake.
Mimi mtumishi.
Mtukufu, samahani.
Kabwiga, nani amekuruhusu kutukana?
Sasa ni nini?
Hilo ulilosema kenge maana yake ni nini?
Kwa hiyo unasema umetukana?
Wewe alafu usijitoe fahamu wewe. Usijitoe fahamu.
Kujitoa ufahamu kitu gani?
Yaani kujitia mento, kujitia taira, kujitia mtu abaki. Umemaliza maswali au bado una maswali?
Ninataka nimnyoshe mkojo huyu mbwa.
Unaona tabia yako sasa hivi?
Yaani nimkojolee mdomoni, nikabane mdomo.
Wewe Kabwiga wewe. Wewe una shida gani?
Shida na kitu gani yani?
Nimekuuliza una maswali au huna maswali?
Mheshimiwa, hebu niruhusu
Sina swali la ziada.
Huna.
mimi nimpige ngumi hata moja, ninyoe hata hizo nywele ili awe na adabu.
Wewe. Wewe.
Asituone kila tunaopanda wote hapa bwana, sisi ni wajinga.
Kuna wewe askari.
Wewe bwana usimtishe wewe, nisogelee uone. Wewe vipi bwana?
Askari unafanya nini?
Wewe yaani naiheshimu serikali tu na mahakama, wewe nitakupasua na unifanye lolote.
Toa huyo mtu, weka pembeni huko.
Wewe unatoa minywele kama chizi anatoka Mirembe bwana. Mimi naweza nikakunyoa hizo nywele hata kutumia.
Nyamaza na wewe. Wewe. Kuna shahidi mwingine?
Ndiyo Mheshimiwa mtukufu hakimu. Shahidi namba 3, panda kizimbani. Wewe ni dini gani?
Mkristo.
Nyosha mkono wako juu. Utaapa kwa kufuatisha maneno utakayoyasema. Sema mimi, taja majina yako matatu.
Mimi Larina Simon Morel naapa kuwa
Na hapa kuwa maneno utakayoyasema ndani ya koti hii
maneno nitakayosema ndani ya koti hii ni ukweli, ni ukweli mtupu.
ni ukweli, ni ukweli mtupu. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Umesema unaitwa nani?
Larina Simon Morel.
Unaweza kuielezea mahakama ni nini unafahamu kuhusiana na kesi hii?
Ndiyo naweza.
Elezea.
Mheshimiwa Mtukufu Hakimu, mimi ni shahidi ambaye niliitwa na askari Joyce akaniambia kwamba nahitajika kwenda kumtolea ushahidi mahakamani, na tulikubaliana kwamba atanilipa kiwango fulani cha pesa. Pesa hiyo ilikopo ni shilingi milioni 1, lakini hakuikamilisha. Alinipa tu 500,000, akaniambia nyingine atanimalizia. Sasa mimi askari huyu aliniambia atanipa hiyo hela, lakini hajaimalizia bado. Kwa hiyo Mheshimiwa Mtukufu Hakimu, mimi siwezi kutoa ushahidi wowote mpaka amalizie kunilipa hela yangu kwanza.
Kwa hiyo wewe umekuja hapa mahakamani kutoa ushahidi wa uongo.
Hapana, ila yalikuwa ni makubaliano.
Hivi unajua kwamba unachotaka kukifanya hapo ni kwamba unapokea rushwa alafu ndio utoe ushahidi?
Hapana Mheshimiwa Mtukufu Hakimu, kwani hiyo ni rushwa?
Ndiyo.
Hapana, no. Hayo ni makubaliano yetu, ni sawa na malipo, yaani hiyo ni kazi yangu. Yeye alinipa kazi nije kumtolea ushahidi kwamba Kabwiga ameua, amemtoa mtoto wa watu viungo akamaliza, lakini anataka kukataa. Kwa hiyo mimi nije nimdhibitie ushahidi ili yeye ashinde kesi. Sasa hapo makubaliano yetu, lakini mimi siwezi kusema kwanza ushahidi mpaka nipate hela yangu, amalizie kunipa hela yangu kwanza ndo niseme.
Sasa mbona hapo tayari umeshasema?
Nimesemaje?
Kama ulivyosema.
Yaani mheshimiwa mtukufu hakimu, wewe uelewi. Yaani huyu askari huyu hajanimalizia kunipa hela yangu, kwa hiyo mimi siwezi kusema chochote hapa. Japokuwa aliniambia kwamba nije kusema kwamba Kabwiga amemuua yule albino, amemtoa viungo vyake, lakini akasema nisiseme kwanza mpaka hivyo animalizie kwanza hela yangu mtumishi.
Inspector Joy, mpe hela yake atoe ushahidi.
Wewe tulikubaliana pesa gani?
Nasemaje wewe, si tulikubaliana kabisa kwamba
Sijakubaliana na wewe pesa yoyote.
Hivi unajua nimekurekodi wewe? Unajua kama Ndio ninao.
Una ushahidi wowote? Una ushahidi wowote mbele ya mahakama?
Hakimu, naomba uniruhusu nikalete ushahidi.
Wewe binti, hivi unajua mtoa na mpokea rushwa wote wana hatia?
Lakini sio rushwa, mheshimiwa mtukufu hakimu. Hiyo ni kazi na ni makubaliano.
Sasa mahakama inakuamuru kwenda jela.
Sasa mheshimiwa mtukufu hakimu, mimi ndani kufanya nini tena?
Kufanya nini?
Hey, Hapo nimekosea nini?
Ndio utajua.
Kudai hela yangu?
Hapana, umeidanganya mahakama na umetoa.
Sijadanganya, hiyo ni kazi yangu jamani. Sasa mimi mwanze kuniweka ndani sasa hivi jamani, mimi si sana mtoto wako mheshimiwa hakimu, hebu niangalie tena kwa jicho la tatu tafadhali.
Nisikilize wewe binti, kwa kuwa umetoa ushahidi wa uongo, na hiyo itakuwa ni fundisho kwa mtu yeyote atakayefanya mwenye tabia kama ya kwako.
Lakini mheshimiwa mtukufu hakimu, sio uongo. Naomba hela yangu basi niongee ushahidi.
Inspector Joy, kuanzia sasa hivi nitakufungulia mashtaka na nitaandika barua iende kwa mkuu wako wa kazi ili ufunguliwe mashtaka kwa kosa la kutoa rushwa kwa ajili ya kutolewa ushahidi wa uongo. Kwa hiyo kumbe wewe kazi yako kutoa rushwa ili utoe kesi zako za uongo hapa ili watu wafungwe, si ndio?
Hapana.
Isipokuwa ni nini?
Kabwiga hapa ndo mtuhumiwa.
Kabwiga amefanya nini na mtuhumiwa ni nini? Hii itakuwa fundisho kwa kila askari mwenye tabia kama za kwako. Kabwiga,
Na
kutokana na ushahidi uliotolewa hapa mahakamani na shahidi wa kwanza na wa pili na watatu, imeonekana kabisa ushahidi uliotolewa haujajitosheleza, yaani umeonekana kwamba hauna hatia kama kweli wewe ndio uliofanya hayo mauaji ya huyo binti wa Yombo. Hivyo basi mahakama inakuachia huru, lakini hata hivyo utaendelea kukaa mahabusu. Bado una kesi 986 ambazo nyingine hazina ushahidi.